Hali halisi ni kwamba ndugu zangu wameuza mkate wangu hali ya kuwa wao wanao mkate wao, na big source huyo aliyopanunua, kwa sababu huyo aliyopanunua ndio aliyokuwa anachonganisha ugomvi baina ya mimi na ndugu zangu wanidhulumu ili auziwe yeye. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipeleka malalamiko mahakama ya mwanzo Kinondoni, Kivukoni Kinondoni, mbele ya mama Macb, na mahakama ya madame mama Macb ili nikubali na kuwahakikishia walisi wote kama Hamisi Haidari Nasoro Kavila ni mtoto halali wa Haidari Nasoro Kavila, naye ni kwa maana hiyo basi na yeye ni mlisi halali kutokana na maelezo yao wenyewe walioyaeleza mbele ya mahakama ya Mama Macb. Mahakama ya Mama Macb ndio ikatoa hukumu kama bwana huyu naye ni mtoto halali na anayo haki ya kulisi kila anachostahili kulisi. Okay. Mimi nikamfuata msimamizi wa mirathi namba 2 ambayo hati za eneo nililokuwa ninaliishi ziko kwake, anipe. Akakataa. Nimeelezea mahakama, kanambia wewe usio na wasiwasi, tutakapofikia kwenye utekelezaji wataileta hapa hapa mahakamani hiyo hati ya eneo ambalo wewe umepewa. Kabla nikafatwa na aliyokuja kuinunua hii ploti. Bwana, mimi nahitaji ploti yako. Unahitaji? Ofako bei gani? Sema wewe unataka bei gani? Mimi kwa vile nilikuwa siko tayari kuuza, nikamwambia bwana, mimi kama utatoa 2 billions basi mimi nitakuuzia. Nikisema 2 billions sio naisikia tu na kutajwa kwenye East African TV, no. 2 billions ni milioni 2000. Kama angetoa, of course mimi ningemwachia. Vinginevyo tuingie mkataba, najua huna 2 billions, assets zako zote wewe huwezi ukawa na 2 billions. Basi ile huyo mnunuzi akaniambia, wewe unajifanya ujanja, unaijua sana hela, basi mimi si nitatumia nguvu nyingi, mimi nitatumia pesa nyingi tu kuhakikisha hii ploti yako inakuwa miliki yangu. Mimi nilifikiri ni masiara, kumbe kweli dua la kuku limenipata mwewe. Siku ya utekelezaji ilipofikia, tumekwenda mahakamani, wahusika wakakataa kuingia kwenye utekelezaji, badala yake wakadai wanataka kukata rufaa, ingawa muda ulikuwa umeshapita. Kuruhusiwa kukata rufaa kwa msimamizi wa mirathi namba 2, mimi kulinishangaza, lakini hakukunishangaza kwa sababu kuna vipengele vya sheria ndio vilimruhusu yule akate rufaa nje ya muda. Kweli akakata rufaa, lakini wakati huo kesi inasimamiwa na mnunuzi. Yeye ndio analipia mawakili, yeye ndio anawanunua baadhi ya watu fulani ili kesi iwe rahisi, nishindwe awini, na ndivyo ilivyokuwa. Okay. Walikata rufaa mahakama ya wilaya wakashinda, na mimi nikakata rufaa mahakama kuu, lakini kwa sababu nilikuwa sina mwanasheria, sina pesa, nikashindwa. Na nilishawahi kuwatumia Legal and Human Rights Center kuwa kama watetezi wangu, lakini walinunuliwa na upande wa pili, wao wakanifelisha, nikashindwa. Siku hadi siku zinavyozidi kwenda, kila ninakokwenda nashindwa. Sehemu ambako hapo nilikokuwa ninaishi, kwanza kabla hata kesi haijaisha, huyo mwekezaji alikuja akavunja banda nililokuwa nimeachiwa, banda la vyumba vitatu na sebule. Nilikuwa naishi mimi na binti yangu ambaye kwa sasa yuko darasa la 5. Kwa wakati huo alikuwa yuko la kwanza. Tukaanza kuishi maisha magumu kama wakimbizi kwenye hii ploti ambayo sasa hivi yeye ndo ameimiliki. Nilijenga banda tu kama banda la kufugia farasi, nikawa naishi na binti yangu. Hali ikaendelea hivyo hivyo, hatimaye Nilivyoshindwa kabisa kesi, yeye ndio akamalizia pesa sasa kwa wasimamizi wa mirathi, kwa sababu wenyewe walikubaliana 1 million 120 million, milioni 120. Lakini mnunuzi kwa vile alikuwa anaona kabisa kama wanafanya ubadhirifu, hiyo milioni 120 alikuwa anaitoa kidogo kidogo, aliwalipa mara nne, milioni 30, milioni 30, milioni 30, anatoa milioni 30, anatoa na pesa kwenye vyombo vya sheria kuwanunua wahusika na wanasheria, kesi iende. Kila matokeo chanya yanavyotokea kwa upande wao ndivyo alivyokuwa anawaongezea pesa hivyo hivyo, mpaka nilivyofeli kabisa ndio akamalizia milioni 30 yao iliyobakia. Akaweka tangazo kama wewe Hamisi Kavila ondoka mwenyewe kabla nakupa wiki 2 tu, vinginevyo kitu ambacho nitakachokufanya hata Jamhuri ya Muungano haitakusaidia, kwa sababu hiyo Jamhuri ya Muungano yenyewe iko mikononi kwangu. Okay. Mimi wakati naendelea kufuatilia kwenye vyombo vya sheria, baada ya siku 9 tu akawaita Suma JKT kama wanne hivi, wana mili mikubwa kumpita hata Konde Boy, wa target kwenye eneo langu mimi nisiingie, tayari limeshakuwa eneo lake. Mimi nilipotaka kuja kutoa vitu vyangu, wale Suma JKT hawakuniruhusu, vinginevyo walikuwa wananiambia wewe ondoka, sisi tumetumwa tukukamate wewe, tukupe kesi ngumu ili uwe ndani muhusika afanye anachokitaka kwenye ploti yako. Kweli mimi nilivyoipata kauli ile nikawa niko mbali tena na eneo, ingawa siku aliyoanza zoezi ndio siku ambayo mkuu wa mkoa Mr. Chalamila alikuja CCM Minjuma, naye nilimlalamikia swala langu, lakini aliwatuma watumishi wake wachukue contact namba zangu, tutakupigia kesho kutwa kwa sababu kesho tunakwenda Bunju. Lakini mpaka hii leo sijapigiwa simu ya aina yote wala kutumiwa message. Sitaki kusema Mheshimiwa Chalamila aya na Songolo Mnyonge na huyu Talimba wanaifahamu hii issue na wana profit nayo, lakini issue yangu wanaifahamu, lakini sitaki kuingia dhambi kusema kama hawa na wenyewe nao wana profit na hii issue ndio maana hawaifuatilii, lakini habari wanazo, sio kama nawachongea kwa Madame Samia Suluhu Hassan, ila issue yangu yani kwenye wilaya yangu of course imeliki, ila watekelezaji hawataki tu kutekeleza wajibu wao, kwa sababu mimi mnyonge, sina mtu wa kunishika mkono. Nilikuwa nategemea pengine pindi atakapokuja aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Makonda, nika complain, lakini kabla haujafikia wakati wa mimi kuonana na yeye, Makonda naye ameapishwa kuwa mkuu wa mkoa mwingine kabisa huko kaskazini. Kwa hiyo
Lako ni lipi sasa kwa serikali, kwa Wizara ya Ardhi, lakini pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
ombi langu nikisema kwa upande wa serikali nisaidie nini? Kitu ambacho ninachoomba serikali inisaidie kama itaweza, swala langu apelekewe DPP aliangalie ni maamuzi yaliyoamliwa mpaka hapa nilipo ni haki. Basi kama sio haki nirudishiwe ardhi yangu, kwa sababu mimi nilianza kuishi maisha magumu tangu mwaka 2008 alipofariki Haidari Nasoro Kavila, ndo nilianza kuishi maisha ya manyanyaso mpaka nikaja kuhamia huku. Siku za nyuma ilikuwa mara kwa mara tu napelekwa jela na msimamizi wa mirathi namba 2 au huyu kigogo aliyolinunua eneo langu, ili mradi tu afanye yake. Na kweli alikuwa akitaka kufanya lake, ananipa kesi yoyote nawekwa ndani. Basi yeye kama kuna kitu, kuna vitu fulani anataka kuvunja, kwa sababu amenivunjia mara tatu. Alinivunjia mara ya kwanza mwaka 2020 Disemba 21, Akaja akanivunjia tena mwaka 2023. Aya, akaja akamalizia kuvunja mwezi wa pili mwaka huu hilo banda ambalo nililolijenga kama la kuishi wanaishi farasi na kuviteketeza vitu vyangu vyote nilivyokuwa ninaishi navyo. Yaani sasa hivi hata kama ukionyeshwa hilo eneo nililokuwa ninaishi siku za nyuma, ukiingia kwenye akaunti ya Fabian Kisaka utaiona hali halisi niliyokuwa ninaishi siku za nyuma na ploti jinsi ilivyokuwa. Lakini kwa sasa East African TV wakiwapeleka kuwaonyesha hiyo eneo ambalo nilikuwa ninaishi, unaweza ukasema kumepigwa bomu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa nakiomba kwa serikali, anaishi maisha magumu. Niko na mtoto ambaye ana umri wa miaka, anasoma darasa la 5 wa kike, na anatakiwa kila siku inayoenda kwa Mungu, siku ya kazini nimpatie hela ya shule pamoja na ya chakula, ingawa sina kazi nzuri wala mbaya. Kitu ambacho nilichokuwa naomba serikali nisaidie kwanza, ilitupie swala langu kwa DPP, aliangalie nimehukumiwa sawa au wamekosea. Basi kama imehukumiwa sawa, mimi nitaliziana na hali hiyo. Kama wamekosea, nirudishiwe ploti yangu. Pamoja na ingawa ninaishi maisha magumu ambayo ninayoishi nayo, vile vile nahitaji msaada wa kifedha. Ingawa nalala katika mazingira hatarishi. Sitaki kusema na mwanangu naye nalala naye pale pale, hapana. Mwanangu alichukuliwa na Wasamaria.